Ni muhimu Muislamu yoyote, mwanaume kwa mwanamke, mdogo kwa mkubwa, kuweza kusoma zile aya ambazo zinahusiana na shirk, zile aya ambazo zinahusiana na tauhid, zile aya ambazo zinahusiana na aqida, kwa ajili ya kuweza kubakia katika Uislamu ambao uliokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bila ya hii utapata upo katika Uislamu ndiyo jina, lakini matendo yako yanakuwa kinyume na Uislamu. Tunaingia katika swali nyingine. Anasema muallif, hal shirku mawjudu fi hadhihi al-umma? Je, shirk inapatikana katika ummati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, shirk inapatikana katika umma huu? Aljawab, akajibu naam, mawjudun. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Ndio inapatikana shirk katika ummati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dalili ni kauli yake pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, na hakika wengi wao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni washirikina. Hii ni dalili iko katika Suratul Yusuf. Wengi wao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wao ni washirikina au wanaamini ushirikina. So hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba katika ummati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile kunapatikana nini? Watu ambao ni washirikina. Pia inahusu vile vile Waislamu. Kuna watu ambao wanaojinasibisha na Uislamu lakini wengi wao ni washirikina, hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, la taqumu saa hatta talhaqa qabailu min ummati bil mushrikin wa hatta ta'budul awthan. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ambayo ni sahih, ameipokea Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba hakitosimama kiyama mpaka ipatikane makabila mbalimbali katika ummati wangu ambao watapatikana kwa washirikina au watakwenda kwa washirikina. Na vile vile hakitosimama kiyama mpaka ipatikane watu katika umma wangu ambao wataabudu mamizimu. Hadithi ambayo ni sahihi. Sasa vile vile katika hadithi hii pia inaonyesha dalili ya kwamba hakitosimama kiyama mpaka wapatikane watu katika ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao watapatikana kwa washirikina, yani watakwenda kwa washirikina. Washirikina wagani? Waganga. Washirikina wagani? Makafiri. Tunaona saizi vile Waislamu wanajinasibisha na watu ambao si Waislamu. Tuna vile Waislamu wanakimbilia watu ambao wanapiga ramli, yani waganga. So hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba pia katika ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunapatikana watu ambao ni washirikina. So hii ni kitu ambao iko. Na vile vile imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ataamka mtu asubuhi ni Muislamu, ikifika jioni ni kafiri. Atalala mtu usiku ni Muislamu, akiamkia asubuhi ni kafiri. Kwa nini? Kwa sababu ya ile kukufuru. Yaani mtu hajasimama katika akida yake, itikadi yake haijakuwa thabit kama vile alivyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani na akafunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zile ambazo zimedhibiti kwa usahihi wake. So ni kitu ambayo inapatikana katika Uislamu pia, na inakuwa inahuzunisha sana kwa watu ambao wanaojinasibisha, wanajiita maustadhi, Wengine wanajiita mashekhe, wengine ni maustadha, wengine ni maalim wa madrasa. Nakuta mtu anafahamu ndio shirk ni mbaya, kuenda kwa waganga kupiga ramli ni vibaya, lakini sasa unamkuta yule mtu ambaye anafundisha mtoto wako madrasa ndio mshirikina. Sasa unaona matatizo inakuwa ni, yani kuziba hii matatizo ni ngumu. Ndio maana tulisoma katika darsa iliyotangulia vile alivyosema Imam Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala ya kwamba fahamu ya kwamba dini hii ni elimu ni dini, na unapaswa kuiangalia hii dini yako unaichukua kutoka kwa nani. So kabla umpeleke mtoto wako madrasa, kabla usuhubiane na mtu, yani urafiki yako ikuwe na mtu, chunguza urafiki, chunguza dini yake iko vipi, kwa sababu watoto wataenda madrasa, wale walimu wa madrasa ni washirikina, walimu wa madrasa ni waganga. Sasa hii inapatikana katika ummati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu ambao wamesoma wanafahamu. Watu ambao wamesoma wanafahamu. Mtu amesoma anajua hii ni shirk, lakini ataifanya. Maustadhu wanajua hii ni shirk, kwenda kwa waganga ni vibaya, lakini yeye ndio mganga. Ruqya anapiga ile ya shirk. Akitoka jioni kufundisha madrasa, yeye ndo ako kwa nyumba yake, anaita watu wanakuja kuchinja, sijui nataka jogoo sijui fulani, na huyu ni Muislamu. Kuna mahali ambapo mimi nimeshuhudia, iko kijiji inaitwa Muslim. Mimi nishuhudia Muislamu, tena ni mnyanya mzee Muislamu, familia yake ni Waislamu, lakini ni mganga. Sasa unakuta hii inaathiri, inaingia mpaka kutoka kwa mshosho huyu anakuja, inakuja kwa baba, wanarithi wale watu. Na vile vile kuna binti ambaye nilikuwa nikizungumza naye miaka saizi karibu tangu 2019 ama 2018. Yeye alikuwa ako kule Iraq anafanya kazi. Alikuwa anasema yeye kuna kitu ambao ameona yeye hajapata kuona, ndio mara ya kwanza Waislamu wanaenda msikitini vizuri. Anasema ile nyumba ambayo anafanya kazi ni ya Waislamu, wanaswali, wanaenda msikitini, lakini ikifika jioni wanachukua moto, kuna sehemu ya room, wanachukua moto wanaiasha, wanaabudu ile moto. So hii ni kitu ambao ni mtihani sana na inapatikana kwa sababu wale sima nini, utasema alikuwa akifanya kazi si kwa makafiri, lakini sasa amefanya kazi kwa watu ambao ni Waislamu lakini wanaabudu moto, majusi, wale watu ambao wakuabudu moto, imekuja katika hadithi. So ni kitu ambayo inapatikana katika umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wanapaswa kujiepusha na shirk kabisa. Tusome, tujue shirk ni nini, tujue aqida iliyokuwa sawa ni gani, tujue tauhid ni gani, kwa ajili ya kuweza kujiepusha na shirk. Wallahi, mtu akifariki kama leo na ukafariki na ushirikina, sahau msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Shafi rahimahullah ta'ala anasema ni bora mtu akuje siku ya kiyama apatane na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amezini, ameiba, amedhulumu, ameua, lakini asipatane na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amemshirikisha na chochote. Ni heri upatane na, hatusemi katika maneno ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, hamaanishi ya kwamba wewe ufanye zinaa, hamaanishi ya kwamba wewe uibe, hamaanishi ya kwamba wewe uue au udhulumu. Anamaanisha ya kwamba ni heri wewe kupatana na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa umeiba, ikiwa umeua, kuliko kupatana na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa umemshirikisha na chochote. Kwa hivyo angalia katika amali zako, kama kuna mahali ambapo ulimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuna mahali ambapo uliteleza ukaenda kwa waganga, basi tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla malakal maut hajafanya haja kutembelea. Insha Allah tutakomea hapa. Wiki inakuja tutakuja kuangalia swali nyingine. Billahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare Ukisambazia watu pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.